Jana Jumapili, Machi 10, 2019, makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na iliweza kupitia mashauri 10 ambayo yalifikishwa kwenye kamati hiyo, na kwa idhini ya kamati ya nidhamu mashauri hayo ni kama ifuatavyo. Ilisikiliza shauri la Abdallah Shaibu, mchezaji wa Young Africans, ambako mchezaji Abdallah Shaibu yeye kwa upande wake alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ikihusisha mchezo ambao timu yake ilicheza dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambako kesi yake ilikuwa ni kupiga kiwiko mchezaji wa timu pinzani. Na mlalamikiwa kwa upande wake aliweza kufika kuweza kujitetea na alikiri kwamba alipiga kiwiko katika mchezo huo baada ya kuonyeshwa video ya tukio lenyewe, lakini alijitetea kwamba hakuwa na dhamira ya kumpiga mchezaji wa timu pinzani, lakini alikuwa akijaribu kumzuia asipite baada ya kuona amepiga pasi fupi kwa mchezaji mwenzake. Kwa hivyo kamati baada ya kupitia ushahidi pamoja na utetezi, kamati imemtia hatiani Abdallah Shaibu kwa kosa la kupiga kiwiko mchezaji wa timu pinzani, na kamati imempa adhabu ya kufungiwa michezo mitatu mfululizo kwa maana ya mechi zinazofuatana kwa mujibu wa kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza D cha kanuni za nidhamu za TFF. Lakini haki ya kukata rufaa iko wazi. Kesi nyingine ambayo ilipitiwa na kamati ya nidhamu ya TFF ni kesi ya mchezaji wa Alliance FC ya Mwanza, Juma Nyangi. Mchezaji Juma Nyangi yeye alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Machi 2, 2019, wakati timu yake ya Alliance ikicheza dhidi ya Young Africans alimfanyia kitendo cha udhalilishaji mchezaji wa timu pinzani kwa maana Young Africans, mchezaji Gadiel Michael. Na utetezi wake kwa upande wake aliweza kujitetea na alikiri kosa na akaomba msamaha kwa kosa hilo ambalo amelifanya. Na kamati baada ya kupitia utetezi pamoja na ushahidi imemtia hatiani Juma Nyangi kwa kosa hilo la udhalilishaji kwa mchezaji wa timu pinzani na imempa adhabu ya kufungiwa kutocheza mechi tatu mfululizo kwa maana zinazofuatana, lakini pia amepigwa faini ya shilingi milioni 2 kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 23 cha kanuni za ligi kuu za TFF. Haki ya kukata rufaa iko wazi na adhabu zote zinakwenda kwa pamoja kwa maana ya hiyo faini pamoja na hiyo ya kufungiwa. Kesi nyingine kwenye kamati ya nidhamu ilikuwa ni ya Benedict Mlekwa Tinoko, mchezaji wa timu ya Mtibwa Sugar, ambako Tinoko alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Februari 14, 2019, wakati timu yake ya Mtibwa Sugar ikicheza dhidi ya Biashara United alimkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu pinzani aliyekuwa ameanguka baada ya kuchezewa rafu. Na utetezi wa mlalamikiwa ambaye kwa upande wake aliwakilishwa na kiongozi wa timu yake ndugu Swabura Abubakar, mwakilishi huyo wa mlalamikiwa alikiri kosa na kuomba msamaha. Baada ya kamati kupitia utetezi pamoja na ushahidi, kamati imemtia hatiani Tinoko kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu pinzani aliyekuwa ameanguka baada ya kuchezewa rafu. Kwa hivyo basi kamati imempa adhabu ya kufungiwa kutocheza mechi tatu mfululizo zinazofuatana kwa mujibu wa kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza D cha kanuni za nidhamu za TFF. Haki ya kukata rufaa pia iko wazi kwa Benedict Mlekwa Tinoko. Kesi nyingine ilikuwa ni ya daktari wa timu ya Arusha United Samuel Peter, ambako Samuel Peter alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Februari 2, 2019, wakati timu yake ikicheza dhidi ya Rhino Rangers alifanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa yoyote. Lakini baada ya kamati kuweza kupitia ushahidi, kamati imemtia hatiani Samuel Peter kwa kosa la kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Kamati imempa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miezi 3 na faini ya shilingi 500,000 Kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu kidogo cha 7 kanuni za ligi daraja la kwanza. Haki ya kukata rufaa iko wazi, lakini adhabu zote zinakwenda kwa pamoja. Kesi nyingine ilikuwa ni ya kocha wa makipa wa Arusha United Mfaume Ali, ambaye yeye kwa upande wake alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Februari 2, 2019 wakati timu yake ilipocheza dhidi ya Rhino Rangers alifanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa yoyote. Na baada ya kamati kuweza kupitia ushahidi, imemtia hatiani Mfaume Ali kwa kosa la kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu, na kamati imempa adhabu ya kufungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 300,000, 300,000 kwa mujibu wa kanuni ya 40 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za ligi daraja la kwanza. Haki ya kukata rufaa iko wazi na adhabu zote zinakwenda kwa pamoja. Kesi namba 6 ilimhusisha daktari wa timu ya Biashara United Laurent Kimaro, ambaye alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Januari 25 mwaka huu 2019 alitolewa kwenye bench kwa kosa la kupinga maamuzi ya mwamuzi wakati timu yake ikicheza dhidi ya Azam FC. Na kwa upande wa mlalamikiwa alituma utetezi kwa maandishi na kukana kufanya vitendo hivyo. Kamati baada ya kupitia ushahidi pamoja na utetezi imeona kwamba kosa limeshindwa kuthibitishwa kwa upande wa mlalamikaji ambaye alalamika kuhusiana na kesi hiyo. Hivyo basi kamati imetupilia mbali malalamiko hayo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.